Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tutasoma kidogo tu inshallah, na aya 22 tutaipitia tena kabla hatujaendelea na aya nyingine, lakini itatosha kwa leo aya 22 tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Surat Ar Rum Aya 22. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته, na katika ishara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika utukufu wake, khalqu samawati wal ardhi, ni kuumba mbingu na ardhi, wakhtilafu alsinatikum, na kutofautiana ndimi zenu, wa alwanikum, na rangi zenu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo mliotajiwa, inna fi dhalika la ayat, bila shaka ni ishara tosha kwa kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa nani? Lilalimin, kwa wajuzi wenye kujua, wenye ilmu zao, wakatumia akili zao, hapo ndio wanapofikia katika kweli kauli subhanaka ya Rabb, subhanaka Allah. Nasema katika aya zake Mwenyezi Mungu katika kuumba mbingu, na mbingu tunaona sisi samaa dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbingu hii na mbingu zinazofuatia ni kubwa zaidi kuliko mbingu yetu ya dunia. Hii samaa dunia ndogo tu, na kama ilivyokuja katika hadithi kwamba mbingu ya mwanzo kulinganisha na ya pili kama yani kama kitu kidogo, kama chembe ya mchanga katika jangwa, itakuwa ukubwa wake vipi ya pili, na kadhalika ya pili ukilinganisha na ya tatu, na ya tatu ukilinganisha na nne, na mpaka ya saba, na binisbati hizi ni samawati zote ukilinganisha na arshi, wala si chochote wala si lolote, arshi Rahman subhanak ya Rabb. Na katika kuumba mbingu, na kuinuka kwake na upana wake na ukubwa wake na vitu masayari yaliyokuwa ndani yake na manyota na maplanets na yani heavenly bodies zenye kwenda na zilizokuwa stationary thabit zisizokwenda, na kuumba ardhi pia na miinuko yake na milima yake na majabali yake na mabonde yake na bahari na vitu vilivyokuwemo ndani yake na vitu vyote hivi na ardhi zake na majangwa ya kila aina yenye ukame na ardhi zilizokuwa zimejaa ardhi yake ilikuwa nzuri kwa kilimo na misitu. Haya yote ukikaa ukizingatia mtu na vilivyokuwemo ndani yake, wanyama na miti na vilivyokuwemo katika bahari, kila aina samaki na wanaoruka hewani baina samaa wal ardh, vitu vyote miujiza kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ametuumbia sisi tupate kumjua Mwenyezi Mungu utukufu wake uko katika hali gani. Subhanak ya Rabb. Sasa vitu vyote hivi aliyokuumba mbingu na ardhi, halafu wakhtilafu alsinatikum, na katika kukhtilafiana katika ndimi zenu. Lisan tumesema kilugha, unasema lisan lugha, na lisani ya pili ni ulimi. Na Mwenyezi Mungu Subhanallah, katika ulimi huu una mambo ameujalia ulimi ndio sababu ya binadamu kusema maneno ya kila aina. Achague mtu anachotaka kusema. Mwenyezi Mungu ametuumbia macho mawili, ametuumba masikio mawili ili tusikie mazuri na mabaya, tuone mazuri na mabaya. Lakini ulimi umekuwa mmoja kwa jeni, tusiseme ile aliyokuwa mazuri, tuepukane na mabaya. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatutumbukizwa watu motoni kwa wingi ila kwa uchumi wa ndimi zao. Alipouliza na Muadh, tutatiwa motoni kwa ajili ya maneno tunasema? Akaambia naam, thaqilatka ummaki ya Muadh.
Mamako akuache akupoteze au kitu kama hivi yani, subhanallah. Watu wanafikiri wanatumbukizwa motoni kwa ajili ya nini zaidi kuliko uchumi wa ndimi zao, hasaid alsinatihim, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hivyo ulimi na makubwa, na siku hizi kama ilivyokuwa kuna ma fingerprints ya macho, siku hizi kuna ma fingerprints ya vidole, bala qadirina ala an nusawiya banana, la uqsimu biyawm alqiyama wala uqsimu binafsi lawama yahsabu linsanu an lan najmaa idhama. Binadamu anafikiri hatuwezi kukusanya mafupa yake, la bala, tunaweza. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Naona kila mtu na vidole vyake hivi, vidole hivi kila moja ina mistari yake na alama yake. Hii ndio ID yake, hawia yake, kitambulisho chake mbele ya Mwenyezi Mungu. Alama yako kutokana na vidole vyako na mistari yako, kila moja na yake, hata kwa watoto wawili pacha, kila moja na yake. Na Mwenyezi Mungu alipotumia haya bala qadirin ala an nusawiya, tutafufua na tutarejesha kama ilivyo mwanzo, alama zake, fingerprint zake hizi, basi zitakuwa hivi hivi, alama za vidole kwenye na subhana. Hii ni aya umekuja kugundua sasa kwamba kila binadamu alivyoumbwa ana alama zake tofauti na mwingine. Ikiwa siku hizi kuna macho, vidole unafanya fingerprints kujulikana baina mtu mmoja na mwingine, baina mhalifu na mtu sio mhalifu, basi hata macho pia siku hizi unakwenda nchi nyingine unatizama fingerprints zako, imekuwa macho yako sasa unatizama macho. Basi sasa hata sauti, na sauti pia, sauti, ulimi wako unasema una sauti maalum. Na subhanallah, ukitizama namna gani Mwenyezi Mungu amejalia ulimi huu unatoa maneno ambayo sauti yake inakhtilafiana kwa kila binadamu, kila mmoja na mwingine tofauti, ingawaje zinakurubiana kunini kuwa sawa na baina mtu na mtoto wake, au mtu na nduguye, lakini subhanaka ya Rabb, namna ulivyoumba kwamba kila binadamu ana sauti yake maalum tofauti na mwenziwe. Leo tizama jambo jingine, tizama Mwenyezi Mungu ametuumba sisi vipi na ameumba wanyama vipi. Wanyama Mwenyezi Mungu amejalia sauti ile, ukimsikia punda huyu, punda huyu, punda yule, wote sauti moja. Ukisikia kuku, njiwa, kunguru na kila mnyama sauti ile, isipokuwa mmoja tu ndio mtundu kasuku, mapenda kuiga sauti za watu. Na hii miujiza Mwenyezi Mungu pia kwamba sauti anaweza kutoa kasuku akisikia ile sauti. Maana unaweza ukasikia mtu anakwenda katika barabara basi gari inapiga breki, anaruka pembeni, anatazama nyuma, hamna gari, kumbe kasuku kakushtuka. Na mengi kasuku anafanya mingi, anaiga sauti yako. Akishajua mtu fulani, akisema asalamu alaykum Abdallah, mtu anapita pale, basi mara utamsikia kasuku asalamu alaykum Abdallah, najisemea tu, lakini kwa sababu akisikia anaweza kuiga. Na Mwenyezi Mungu anatuonyesha miujiza katika ndege ambao wanakuwa milio yao. Kuna ndege wengine wanabadilisha rangi kila aina, kichwa chake tuna mara hudhurungi, mara kijani, mara manjano, mara nyekundu. Allahu Akbar. Halafu wengine wanatoa sauti mbalimbali, lakini ukitazama kwa ujumla ndege wote sauti moja, wanyama sauti moja, simba anaponguruma, mgurumo wa simba unajulikana bora, lakini binadamu ana sauti mbalimbali, subhanallah. Na dalili ya kuonesha kwamba lisan ni ulimi na sauti na maneno ikatumika katika Qur'ani pia, maana kwamba lisan ni lugha, na hikma ya Mwenyezi Mungu ameumba kama anavyosema aya wa ikhtilafu alsinatikum, na kule kukhtilafiana lugha zenu, ndimi zenu, bimaana lugha zenu zakhtilafiana. Leo usiende katika ulimwengu, ukichukua continent ya Amerika kuna lugha ngapi? Ukichukua uzunguni, Europe kuna Kiingereza na Kifaransa na Kijerumani na Kitaliana na Kigiriki na au sio, lugha chungu zima. Ukija Afrika kila nchi na lugha yake. Wacha hivyo, na kila nchi kila nchi sio lugha. Kama mfano sisi Tanzania lugha yetu ya Kiswahili, lakini kila eneo na lugha zao za kienyeji. Ukitazama lugha chungu zima ziko, Kidegereko, Kimahiwa, Kimakua, Kigogo, Kinyamwezi, Kidigo, au sio, Kimasai, Kihaya, lugha chungu zima, Kisegeju, Kisukuma, Kingoni, Kizaramo, Kizanaki, lugha chungu zima zaidi ya 120. Basi leo ukienda India ndo kabisa maelfu kwa maelfu ya lugha nchi moja. Hasa nchi zote duniani ngapi na lugha ngapi? Subhanaka ya Rabb, hikma kubwa kwa Mwenyezi Mungu kujalia lugha zote zinakhtilafiana, na mtu ila ishi na lugha ile au asome, kama si hivyo hawezi kujua. Kila mmoja anachukua lugha kutokana na bia na mazingira anayoishi nayo, ikiwa nyumbani na baada ya nyumbani, watu wanaokaa nao, vyuo wanakwenda kusoma, maskuli na wanajifunza kutoka kwao. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu ameumba kwamba binadamu awe mpaka asikie ndio aweze kusema, kama hajasikia hawezi kusema. Na dalili ni bubu. Bubu hawezi kunini kusema kwa sababu masikio yake, na nakusudia kiziwi, au sio? Kiziwi huwezi kufahamu kitu kwa sababu akisikia maneno tukiwa dogoni, alafu na bubu pia hawezi kusema, lakini mwenye kusema ni kiziwi, lakini hawezi kusema kwa sababu hajawahi kusikia kitu akaweza kuiga. Ni kuiga kwa mtu yale anayosikia katika sehemu anaoishi ndio anaweza kusema, ikawa ni lugha yenye kufahamiana na jamii fulani na watu fulani. Lakini katika lugha zote hizo Mwenyezi Mungu amejalia Qur'ani iwe kwa lugha ya Kiarabu, ndio Mwenyezi Mungu amechagua na kuitukuza lugha hii. Na ukitizama katika Qur'ani utakuta ili kauli lisan zimetumika sehemu nyingi sana. Aya chungu zima Mwenyezi Mungu ametumia lisan. Yauma tashhadu alaihim alsinatum, ndimi zao zitashuhudia siku hiyo. Zitashuhudia kwa nini? Kwa aliyotenda duniani. Atamfunga mdomo wako, lakini utasema ulimi, mikono itasema, waidihim, miguu itasema, na ndimi pia zitashuhudia. Lakini pia utaambiwa siku hiyo utafunga ulimi, mdomo, viungo ndio vitasema. Wayadhiqu sadri wala yantaliqu lisani. Aya imetumika, mdomo wangu hauwezi kusema neno katika aya hii ya Shuara. Bilisanin arabiyin mubin, nasoma katika Shuara, kwa ulimi au kwa lugha ya Kiarabu yenye kubainisha kila kitu, utukufu wa lugha ya Kiarabu. Na aliposema Musa kuhusu nani Harun nduguye, kama anaambia Mwenyezi Mungu amchague amsaidie katika kazi yake, akasema nini? Huwa afsahu minni lisana, sio? Amesema yeye ni ulimi wake una fasaha zaidi kuliko mimi. Huwa afsahu minni lisanan, yeye ni mwenye lugha, mwenye maneno matamu sana kuliko mimi. Na waja'alna lahum lisana sidq, imetumika, tumejalia kwamba maneno yake yote ya kweli. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie mwenye kusema kwa uzuri kwa wanaokuja baada yangu mimi. Na wasma ghaira musma'in wara'ina layyan bialsinatihim, Mayahudi wakipenda kuchezea chezea mdomo wao na kuharibu haribu maneno. Hapa lisani, ulimi wao wanaupinda pinda hivi nani kujalia kubabaisha baisha na kuleta maneno yasiyokuwa sahihi. Na aliposema katika aya nyingine katika sura Ibrahim, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hatujamtuma mtume isipokuwa kwa nini? Kwa ulimi wa nini? Ulimi au kwa lugha? Kwa lugha ya kaumu yake, liyubaina lahum, ili waweze kuwabainishia. Na aya nyingi ziko zilizotaja kuhusu ulimi, wakhtilafu alsinatihim, na wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kule kukhtilafiana ndimi zenu na rangi zenu. Haya yote Mwenyezi Mungu kajalia, inna fi dhalika la ayat, ni aya ishara kubwa lilalimin, kwa wenye kujua. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kesho inshallah tapumzika, Jumamosi tena.